Baba ni nguzo ya familia. Baba ni shujaa asiyelalamika. Sisi tupo hapa kwa sababu ya akina mama. Na ni kweli mama ni mtu wa pekee sana. Tena mama ni mtu muhimu sana. Lakini nani atazungumza kuhusu akina baba? Baba yako wewe, baba yangu mimi ni watu ambao kila siku wanatuombea mema. Kila siku wanataka waone tukifanikiwa katika maisha yetu. Akina baba wanatuombea mazuri kila inapoitwa leo. Tena wanatuombea tupate mazuri kuliko wao, na hiyo ndiyo furaha yao. Baba ni mtu ambaye muda wote anawaza utakula nini leo, nini utakula kesho, na pia anawaza utaishije siku akivuta pumzi yake ya mwisho na kuiacha hii dunia. Najua hajakuambia na hawezi kukuambia, lakini hivyo ndivyo akina baba wanawaza juu yetu. Baba ni mtu ambaye muda wake mwingi katika maisha yake anautumia kufikiria ni jinsi gani familia yake itaishi kipindi ataondoka katika hii dunia. Ngoja nikupe story kuhusu mimi. Wakati nikiwa bado mtoto, nikiwa bado kijana, naishi na wazazi, nilikuwa nikimwona baba yangu anafanya kazi kwa bidii sana, na nilikuwa sielewi kwa nini muda wote ni mkali, amenyooka, hataki ujinga, hataki uzembe. Muda wote, yaani kila siku alikuwa akiniambia fanya hiki, hiki usifanye. Alikuwa anataka nifanye vyema kwenye kila eneo, na hakika nilikuwa nikizingua tu, alikuwa akinizingua haswa. Baba yangu alikuwa mkali sana, na maanisha alikuwa mkali katika mambo ya kijinga. Hata majirani walijua kuwa baba yangu ni mkali, si mtu wa mzaha hata kidogo. Nikiwa mdogo, kuna muda nilikuwa najisemea, mbona baba ni mkali sana? Nikihisi labda nateseka, nateswa au anipendi. Lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimetambua kuwa alikuwa akiyafanya yote yale kwa sababu alikuwa anataka nikiwa mkubwa niweze kujitegemea, niwe mstaarabu na muungwana, na niishi maisha mazuri na bora kuliko yeye. Alitaka niwe na elimu kubwa kuzidi yake. Yaani alifanya yote yale kwa faida yangu na si kwa faida yake yeye. Alitaka nifanye mazuri makubwa ambayo yeye hajawahi kuyafanya. Nakumbuka alikuwa akiamka usiku wa manane kunitazama kama nipo salama, na alikuwa akiamka usiku wa manane kupiga magoti kutuombea mimi na wadogo zangu ili tupate ushindi katika maisha yetu. Na kuna wakati alifanya hivyo bila sisi kuona au kujua. Sasa kizazi cha sasa, kizazi cha WhatsApp, Twitter, Facebook na Instagram kimejawa na upofu, hakioni jitihada zozote zile za baba. Hakioni vile ambavyo baba anajitoa sadaka kila siku kwa ajili ya familia yake. Nikwambie ndugu yangu, huyo baba unayemuona wa kawaida, siku moja ataondoka katika hii dunia. Siku ambayo utamzika baba yako ndiyo siku ambayo utagundua kuwa umepoteza mtu mmoja ambaye kila siku alikuwa pale kwa ajili yako. Mtu ambaye alikuwa ni mwanajeshi wako, ambaye alipigana vita kwa ajili yako. Alisimama kukupigania na kukushindia. Na kama unafikiri na kudanganya, muulize mtu ambaye amepoteza baba. Muulize inakuwaje unapompoteza baba. Uliza kumpoteza baba aliyekuwa pale kwa ajili yako kila siku, maumivu yake yakoje? Waulize waliopoteza baba wakuambie. Kwa hiyo leo nataka kukuambia kuwa jivunie kuwa na baba. Mshukuru baba, muombe baba, kwa sababu siku moja hatakuwa pamoja na wewe, na hiyo siku ikifika utagundua kuwa ni kiasi gani baba yako alikupenda. Ee Mwenyezi Mungu, na kuomba wabariki akina baba wote katika hii dunia. Na kuomba Mwenyezi Mungu wape nguvu akina baba, wape afya njema na waishi maisha marefu yenye baraka tele. Mwenyezi Mungu, na kuomba pia tufanye tusiwe watu wa kulaumu, bali tuwe watu wenye shukurani mbele ya baba zetu. Tuwashukuru kwa kila kitu walichofanya kwa ajili yetu katika maisha yetu. Unaweza ukawa unawaza, leo inakuwaje nimeamua kuja hapa Chakula cha Ubongo kuzungumza kuhusu baba, na huenda ukawa haujaelewa nimemaanisha nini hasa. Sikia nikwambie, kwenye kila familia kuna shujaa ambaye mara nyingi hadithi yake haionekani na wala hakuna mtu mwenye muda wa kumzungumzia. Na shujaa huyu si mwingine bali ni baba. Baba ni mtu anayebeba mzigo mzito, mzigo wa kuhakikisha kwamba familia inapata mahitaji yake yote ya msingi. Lakini mara nyingi jitihada zake hupita kimya kimya, wala hakuna mtu mwenye habari naye. Na shujaa huyu hapati shukurani zinazoendana na yeye, na hupewa shukurani za juu juu tu. Baba ni mtu wa kujitolea, mvumilivu na mwenye mapenzi yasiyokuwa na masharti, lakini mara nyingi hadithi yake inakosa kusimuliwa. Baba ni nguzo inayosimama kimya, akibeba majukumu makubwa ya kuhakikisha familia inaishi kwa amani na faraja. Asubuhi na mapema, baba anaondoka nyumbani akiwa na matumaini tele ya kupata riziki. Haijalishi hali ya hewa, iwe mvua, iwe jua, haijalishi afya yake, haijalishi yuko na changamoto kiasi gani, baba hataki kuona familia yake ikihangaika. Anapambana kazini, kwenye biashara au katika shughuli yoyote ile. Kila senti anayopata anawaza watoto wake, anawaza kuwalipia ada za shule, chakula, mavazi na makazi. Mara nyingi baba anajinyima starehe zake binafsi ili kuhakikisha wanawe wanaishi vizuri. Lakini licha ya yote hayo, baba wala hasemi lolote lile. Baba hawezi kupiga kelele kuhusu uchovu wake. Baba hawezi kutangaza maumivu anayopitia. Baba wala hatadai shukurani kutoka kwa yeyote yule. Hii ni kwa sababu baba amefunzwa kuwa shujaa, shujaa anayebeba mzigo mzito wa kila mtu bila kulalamika. Katika hii dunia ya WhatsApp, Instagram, Twitter na Facebook, maumivu ya baba hayasemwi na hakuna anayemhurumia baba. Katika maisha yetu haya, baba hupitia changamoto nyingi mno ambazo huwezi kuziona kwa macho ya kawaida. Miongoni mwa hizo changamoto ni pamoja na mikopo na madeni. Ili kuhakikisha kwamba familia ina maisha bora, mara nyingi baba hujikuta akikopa au kujifunga na madeni makubwa. Anaweza kuwa na mzigo wa kulipa ada za shule, kodi ya nyumba au hata gharama za matibabu bila kujadili na mtu yeyote yule. Mwisho wa siku yote hayo anayatatua. Lakini mbili, baba ni mtu wa upweke wa kihisia. Jamii inamtazama baba kama mtu mwenye nguvu na asiyehitaji faraja. Mara nyingi watu humwambia baba, wewe ni mwanaume, vumilia. Kauli hii inamfanya baba asijieleze hata pale anapopitia maumivu makali ya kihisia. Anatarajiwa kuwa na majibu ya kila tatizo kwenye familia yake. Anapaswa kuwa suluhisho kwa kila kitu, hata wakati ambao uwezo wa kufanya hivyo hana. Baba akifanya kosa dogo tu linaweza kuhukumiwa vikali, lakini mchango wake mzuri husahaulika kwa urahisi mno. Wakati mwingine baba hujikuta akilala bila usingizi, akiwaza kesho itakuwaje, kesho ataleta nini nyumbani, atawapeleka vipi shuleni watoto wake, atalipaje madeni. Anawaza pia baba ni vipi ataboresha maisha ya familia yake hapo nyumbani. Fikra zote hizo zinamuumiza baba. Hawezi kukuonyesha machoni kama anaumia, lakini hata macho ya wengine hayawezi kumuona kama anaumia. Ndugu yangu, rafiki yangu, na kuomba kuanzia leo tumkumbuke baba kwenye dua zetu. Ni kweli kwamba mama yuko na nafasi kubwa mno katika maisha yetu, lakini hatupaswi kumsahau baba. Tunaweza tusiione miguu yake ikiumia kwa safari ndefu za kutafuta riziki, lakini kila jasho analomwaga ni sadaka kwa familia yake. Tunaweza tusiisikie sauti yake akilia, lakini moyo wake umebeba huzuni nyingi na maumivu makubwa kwa ajili yetu. Tukiwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu, atupe baraka na afya njema, hatupaswi kumsahau baba katika dua zetu. Baba anahitaji rehema za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi zake, maisha yake na afya yake. Ndugu yangu, rafiki yangu, na kuomba kuanzia leo muoneshe upendo baba. Baba hatarajii kupata zawadi kubwa, lakini mpe maneno machache ya shukurani.
Mwambie asante baba kwa kila kitu unachofanya kwa ajili yangu na familia kwa ujumla. Ukimwambia hivyo, hiyo ni kubwa sana. Muweke baba kwenye dua. Ombea afya njema ya baba. Muombee baraka na maisha marefu baba yako. Muombee Mungu ampe nguvu ya kuendelea kuilinda familia. Lakini ndugu yangu mpendwa, mheshimu na kumtii baba. Heshima ni zawadi kubwa ambayo unaweza kumpatia baba yako. Sikiliza ushauri wake na mheshimu hata kama hukubaliani na kile ambacho anakuambia wakati fulani. Mpe faraja baba, mpe nafasi ya kuzungumza. Mwambie kuwa hayupo peke yake. Mpe muda wa kupumzika, na ikiwa inawezekana, chukua baadhi ya majukumu yake ili baba apate nafasi ya kupumua kidogo. Baba ni shujaa wa familia anayeumia kimya kimya na kubakia kimya wakati wote. Baba ni mtu anayetembea gizani ili watoto wake wapate mwanga. Baba anatabasamu ili kuficha huzuni yake. Anavumilia mengi ili familia yake isihisi maumivu. Ndugu yangu mpendwa, tujifunze kumthamini, kumsikiliza na kumheshimu baba. Tusimsahau baba, kwani bila baba safari ya maisha inaweza kuwa ngumu zaidi, tena inaweza kuwa ndefu mno. Leo chukua muda kumshukuru baba yako. Ikiwa bado yupo hai, mpigie simu au mfuate na mwambie kwamba unampenda. Ikiwa ameshatangulia mbele za haki, mpe heshima kwa kumkumbuka katika dua zako. Maana licha ya kila kitu, baba atasalia kuwa nguzo ya maisha yetu. Na mwisho kabisa, nami natuma ujumbe huu kwenda kwa baba yangu Fredi Kamala. Kwako baba, nina furaha na amani tele na ninajivunia kuwa mtoto wako, yaani wewe ni baba yangu. Nataka kukwambia kuwa wewe ni baba bora duniani. Baba, asante kwa kunitunza tangu nikiwa tumboni kwa mama. Licha ya kwamba sasa nimekuwa mtu mzima, lakini bado hauchoki kuniombea. Yaani kila siku unahakikisha napita njia sahihi na salama. Baba, asante kwa kututunza mimi na wadogo zangu na hata ndugu zetu wengine wote. Licha ya wingi wetu, ukorofi wetu, lakini ulihakikisha tunapata kila kitu. Haukuwa tajiri wa mali, ulikuwa tajiri wa moyo safi, tajiri wa maarifa, tajiri wa hekima na busara. Hatukuweza kucheza michezo ya kifahari kama watoto wa matajiri, lakini ama kwa hakika hakuna siku ambayo tulitembea bila nguo au kutembea bila viatu. Hakuna siku ambayo tulilala na njaa, haikuwahi kutokea. Sasa nimekuwa nagundua kuwa hakuna kazi ngumu kama kumlisha mtoto tangu akiwa tumboni hadi mtu mzima. Siwezi kukulipa kile ulichofanya katika maisha yangu. Sina cha kukupa zaidi ya shukurani. Asante baba. Dua zangu zipo pamoja na wewe. Nakupenda sana baba. Ni mimi mwanao Dastan.